Kenya, tusukume mambo ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Si mlituambia tuunganishe Kenya? Ndio mnaniona nikisimama hapa na baba, tumekubaliana kuunganisha taifa letu la Kenya na kusukuma mambo ya maendeleo ndio Kenya iweze kusonga mbele. Kisumu hoye! Tumekuja hapa kazi na tatu. Kwanza tumekuja kuanzisha affordable housing ya kule sehemu karibu na airport. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Kisumu, huyu baba ametupatia kama serikali ekari 5 ya kujenga affordable housing kwa manufaa ya watu wa hapa Kisumu. Na sababu hiyo ndio nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Kenya kumshukuru baba na kuanzisha hiyo mradi. Nyumba 750 ya bei nafuu itajengwa hapo. Tutaweka bilioni 3.5 na nyinyi wananchi wa Kisumu mtaenda kuishi pale kwa bei ya chini ili tuweze kubadilisha maisha ya watu wa hapa. Kisumu oye! Jambo la pili, mnajua hii mradi, huyu Mheshimiwa RailaOdinga baba alikuja kuweka jiwe la msingi. Leo mimi nimefika hapa kupatiana funguo kwa ile manyumba hapa iko tayari, ile zile ziko tayari na ile ambayo itakuwa tayari kama hii, ingine itakamilika mwezi wa 8, ingine itakamilika mwaka ujao. Lakini kwa sababu wananchi wanaohitaji nyumba ni wengi, pia tumekuja kufanya ground breaking ya nyumba ingine 880 katika uwanja huu, ili sehemu hii yote ijengwe manyumba, wananchi wasikae kwa slum, wakuje waishi hapa mahali kuna maji, kuna stima, kuna usafi, kuna dignity, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Kisumu hoye! Kisumu hoye! Pale, tumeona pale, nilikuja pale mwaka uliopita, munaona pale sasa tunajenga nyumba tena 2400, tayari imefika ghorofa ya 7. Tunasukuma kwa sababu tunataka vijana wapate kazi na tunataka tujenge manyumba, tuondoe slums, watu waishi mahali kuna heshima, watu waishi mahali kuna dignity. Mimi nawauliza watu wa Kisumu, munasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Mimi niko na mambo mengine mawili matatu ya hapa Kisumu. Sawa sawa. Nilienda China juzi, tumekubaliana na serikali ya China ile reli iliyokwama kule Naivasha, sasa tumekubaliana hiyo reli ikuje mpaka Kisumu, iende mpaka Malaba, na hiyo kazi itaanza kujengwa tukishamaliza ile taratibu iko. Mnanielewa jameni? Jambo la tatu, tumekubaliana vile vile na Mheshimiwa Baba ya kwamba tutabadilisha uchumi wa sehemu hii, ile muundo msingi, ile uchumi wa sehemu hii inayotegemea pamba, inategemea miwa, inategemea mchele. Sababu hiyo tumeweka program ya leasing ya factory zetu, tuhakikisha kwamba factory zetu za miwa inalipa wakulima, inalipa wafanyikazi, na mwisho wa mwaka huu tutakuja kupatiana bonus ya mambo ya kilimo ya miwa, ili wakulima wa miwa wapate pesa kama wale wakulima wa chai na kahawa. Tuendelee tusiendelee? Vile vile tayari tumekubaliana na Mheshimiwa Joho. Kisumu hoye! Mambo ya blue economy.
Tunaelewana? Sasa mnajua tumeweka pesa ya serikali 1.5 billion kujenga fish landing sites na processing ili kuhakikisha kwamba mambo ya Lake Victoria inatusaidia kukuza uchumi wa sehemu hii ya Kenya, vijana wapate ajira, tulete samaki tuondoe njaa, na wakulima wetu na wafanyikazi wetu na wafanyabiashara wetu waendeshe biashara. Na hiyo fish landing sites, kesho tunaenda pale Homa Bay kwa sababu iko conference kubwa ya mambo ya blue economy, because we want to use the blue economy to unlock the economic potential of this area using the resources in the Lake Victoria region. Kisumu hoye! Mwisho, mlituambia, si ndio? Mlituambia tuungane mimi na baba, tuunde serikali ya broad base. Ni kweli ama si kweli? Ili tuondoe ubaguzi na tuondoe ile kisirani ya nyuma huko, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja na maendeleo ipatikane kila sehemu ya Kenya. Watu wa Kisumu, mimi nawauliza, mnakubali tuungane mimi na baba tuendeshe serikali ya broad base? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee, si ndio? Wale majamaa wengine, si mnawajua? Wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu wa kisirani, wale watu wa hasira. Mimi nataka niwaambie, wale watu wanasema ya kwamba watatuletea kisirani, na mimi nawaambia wasituletee kisirani. Sisi tunataka kuendelea na kazi bila break. Watu wa Kisumu, mnataka wale watuletee siasa mfululizo ama tuendelee na kazi bila break? Tuendelee na kazi bila break, tufanye affordable housing, vijana wapate ajira, turekebishe kilimo, wakulima wapate pesa, tuendelee na uvuvi, watoto wetu wafanye ajira na tuzalishe chakula ya kutosha. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Kisumu hoye! Mimi nataka nimuite ndugu yangu mkubwa Baba asalimie watu wa Kisumu Dala. Wapi nduru ya baba jameni?
Kisumu hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Jothurwa mor, jothurwa wil, jothurwa uchiek, erokamano. Leo tumekuja Kisumu. Halo, Nyoro, nyabiro Kisumu. Nyako ni jini kawuono wabiro ka gi Bwana Ruto. Sasa tumekuja na Bwana Ruto hapa. Hii mradi hii inaitwa Makasembo. Ndio Makasembo, Dickson Oruko Makasembo ndiye alikuwa seneta wa kwanza wa Central Nyanza. Kwa hivyo hii miradi inataja jina yake. Oruko wadga Gutu, Oruko wadga Gutu, osemradier moko miele rangau kiny un gi masira. Mimi niliweka jiwe la msingi, leo sasa Bwana Ruto amekuja kufungua. Lakini mambo ya Affordable Housing Project Program ni program muhimu sana kwa uchumi. What are we addressing in National Housing Development Program? Tuna address mambo matano. Iko mambo ya malazi, fundamental human rights. One is the right to life. Second, the right to food. Third, the right to shelter. Fourth, right to good health. Fifth, right to education. Haya yote unamlenga na hii mradi. Kwanza, malazi.
Pale watu wanaweza kuishi pale pazuri na pasafi. Pili, kazi. Nataka vijana wapate ajira, wapate kazi. Sawa. Tatu, elimu. Nataka watoto ambao wanaishi hapa wapate elimu sawa sawa. Nne ni mambo ya matibabu ya afya. Kuwe hapa vilevile na health center ya kutibu watu sawa sawa. Haya yote inalengwa na hii affordable housing scheme. Ndio sababu siku ya leo sisi tumetoa ardhi kule Kirembe ekari 5 kwa serikali kujenga nyumba ya kisasa kwa wananchi wetu. Jothurwa, halo, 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 Jothurwa maber. Tulisema hatutaki watu wetu wangoje mpaka siku ingine. Tulisema maendeleo ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, sivyo? Hii ndio sababu tulifanya hii mkataba na chama ya Bwana Ruto, ODM na UDA, tukaweka kataba ili tuweze kufanya pamoja kwa manufaa ya watu wetu wote. Sasa vile Bwana Ruto amesema, sasa ile reli ambayo inaitwa SGR inajenga kutoka kule Naivasha mpaka Kisumu. Reru igero manyien ma Naivasha nyaka Kisumu. Umorgo jothurwa? Umorgo? Aeto idhi gero port manyien. Port ibiro gero manyien ka. Mamende biro a Uganda, biro a Tanzania, kabiro Kisumu ka. Uwinjo maber? To cho kaja Miwani, udhi gero gima iluongo ni Special Economic Zone, SEZ. Idhi gero Miwani. Mibiro gere factoche madongo dongo dongo matimo gik mang'eny ka, mabiro kelo tije mang'eny ne nyithindwa. Nyithindwa winjo gima kamano? Nyithindwa umorgo? Umorgo? Jomorgo ting'na badgi. Halo? Halo? Thurwa kae wan gi gik moko ang'wen. Mokwongo en pur mar pamba. Mar ariyo en mar niang' mar sukari. Mar adek en mar njugu. Mar ang'wen en lupo mar rech. Uwinjo kamano? Uwinjo maber jothurwa? Magi te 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 wadwaro ni mondo ong'i maber mondo jothurwa oyud tije, mondo dhier oa thurwa ka. Thurwa oyie kamano? Jothurwa oyie kamano? Uyie kamano? Uyie kamano? Eh? Mari mane jothurwa kaka ne idwaro huru. Chikane uritu. Chikane uritu. Uwinjo? Ling'ane matin. Ling'ane. Ling'ane, ling'ane kanyo. Ling'uru kanyo. Ling'uru kanyo. Uwinjo maber? Uwinjo maber? Kane idwaro huru, to niwer kama. Niwer kama. Awernu. Awernu. Wakonyi kedo wager Kenya. Oginga Odinga wakonyi kedo mondo wager Kenya. E mondo watiek tuoche gi dhier mapod nitie. Ajumo wakonyi kedo mondo wager Kenya. Joy! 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 Erokamano jothurwa. Erokamano ahinya, erokamano.
Hapa na gavana wetu Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o. Wapi makofi ya Anyang' Nyong'o jameni? Asante sana. Tuko hapa na seneta wetu Mheshimiwa Ojienda. Wapi nduru ya Ojienda? Asante sana. Tuko hapa na deputy governor wetu, mpigeni makofi. Hapa tuko na waziri wetu wa fedha Mheshimiwa John Mbadi aseme kitu. Wewe, you don't want to say anything? Haya, niko hapa na wabunge wetu Bwana Oron. Huyu mbunge wetu Bwana Oron ako area. Wacha aseme kitu huyu Bwana Oron, ndio mbunge wa hapa.
Mheshimiwa President, hapa ni Kisumu City, Kisumu Town. There are lots of development that has occurred along this road. From out there called Patel Flats. Mheshimiwa Rais, the population here is above this road. My humble request as the city MP is to request you, if possible, to make this road a dual carriageway to enable these people to travel here at peace. Mheshimiwa Rais, mambo ni matatu. As you as mambo ni matatu. You've dealt with one up there. In this town, I have three markets. And if we don't touch Kondele, if we don't touch Kibuye, these people will deal with me. My humble request, as you did to Jubilee, tafadhali fanyia watu wa Kondele na watu wa Jubilee. Asanteni sana.
Ni mtu yangu. So watu wa Kisumu tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi. Basi mimi nataka niseme asante sana Jodhurwa kwa kutuleta hapa leo, kwa kutukaribisha Kisumu. Mimi ninawapenda sana na tutashirikiana na sisi wote tutasonga mbele kama watu wa taifa letu la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. I love you the people of Kisumu City.